Sahihi.
Yeah.
Msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya Young Africans kuweza kucheza mchezo wao na kuweza kuondoka na ushindi dhidi ya Tanzania Prison upo kama ifuatavyo. Ni mara baada pia ya Yanga kucheza mchezo wa 13 akilinganisha na wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu ya kwamba timu sasa hivi takriban nyingi zimekwisha kucheza michezo 15 hadi hivi sasa, hivyo Yanga na Simba zinapambana ili kuweza kufikia idadi ya michezo ambayo wenzao wamekwisha kuicheza. Hivi ni viporo ambavyo wao walikuwa kunako michuano ya kimataifa. Wekundu wa Msimbazi Simba nafasi ya kwanza michezo 13 pointi 34, Young Africans nafasi ya pili michezo 13 pointi 33, Azam FC michezo 15 pointi 33, Singida Black Stars michezo 14 pointi 30, Tabora United FC michezo 15 pointi 25, Fountain Gate FC michezo 14 pointi 20, Mashujaa FC michezo 15 pointi 19, JKT Tanzania michezo 14 pointi 19 pia KMC FC nafasi ya 9 michezo 15 pointi 18, Coastal Union FC michezo 15 pointi 17 nafasi ya 10, nafasi ya 11 Dodoma Jiji FC michezo 14 pointi 16, Namungo FC michezo 15 pointi 14 nafasi ya 12, Pamba Jiji FC nafasi ya 13 michezo 15 pointi 12, Kagera Sugar michezo 14 michezo 15 wapo nafasi ya 14 wana pointi zao 11. Tanzania Prison nafasi ya 15 wamecheza michezo 15 pia wana pointi zao 11. Kengodi nafasi ya 16 wanashika mkia hawa, wamecheza michezo 15 wana pointi 6 tu hadi hivi sasa. Huu ndio msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya Young Africans kuweza kucheza mchezo wao wa 13 akilinganisha na wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ukitazama tofauti ya pointi zao ni pointi moja tu kati ya Simba ambayo yupo kileleni na Yanga ambayo yuko nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu Azam FC akiwa na pointi zake ukitazama pale 33 akilingana na Yanga zaidi, yeye ana michezo miwili zaidi ya ambayo amecheza Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa namna ambavyo unautazama msimamo, unaona nini hasa kitaenda kutokea katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hadi hivi sasa? Nani ana nafasi ya kutoa ubingwa kwa namna ambavyo picha linaonekana? Maoni yako ni muhimu kubwa tu. Endelea kuwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu.